Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni fedheha kwa nchi hii, rais yale anayoyafanya rais na wandani wake. Ndio mimi kwanza nampongeza ndugu yangu Rigathi Gachagua kwa kuachia mahali ambako anajua kuna wanachama wao wa muungano wao. Kwa mfano kama kule upande wa kina Muturi, naomba wananchi wote wapigie kile chama cha Muturi. Kule sehemu ya Kilifi tunaomba mwanachama yoyote wa upinzani apewe hicho kiti. Pili, mimi naomba Wakenya, hebu tubadilisheni taswira. Mnaona kwamba kwa muda wa miaka 3 Rais William Ruto hajajenga hata kiwanda kimoja, bali mambo ni yale yale ya mapikipiki, na huku ndugu zetu wengine mawakili wanapoteza nini uhai wao, tume yaundwa na hakuna lolote. Kwa hiyo kiongozi ambaye anastahili kuchukua uongozi katika nchi hii ni Kalonzo Musyoka, ndugu zanguni. Sasa huyu Kalonzo kwani alikosea nini wa Kenya? Tupateni fursa ya miaka 5. Huyu tushamuona hizi dhiki ambazo tuko nazo William Ruto, hizi dhiki ambazo tuko nazo William Ruto. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna shaka wala hakuna pingamizi, kura zote tumpatieni Kalonzo Musyoka awe rais wa nchi hii, na mimi na imani yale yaliyotokea na pale hapa Kenya hayatatokea. Akipewa fursa Kalonzo Musyoka hayatatokea. Pili, rais vile anavyofuja pesa, alafu ndugu yetu SG wa UDA yale anayozungumza ni kama ambaye serikali hii yaendeleza ufisadi. Msikizeni Hassan Sarai.
Namna hiyo ndio inaitwa the politics of the economy ama political economy. Hii uchumi haiendi tu, inaenda kwa siasa.
Sasa wananchi waumie, nyinyi mchukue uchumi, mchukue pesa mweke mfukoni Sarai.
Hatuongozi biashara ya kibinafsi, tunaongoza Wakenya. We will not sacrifice.
Mimi nashangaa na ndugu yangu Sarai yale anayozungumza kwamba sijui mmemwelewa huyu Sarai. Hebu msikizeni tena. Huyu Sarai mimi namshangaa sana. Leo kama Wakenya wanalia, Wakenya wanalia ndugu zanguni, lakini huyu jamaa hajali lolote kwamba Wakenya ndio wenye nchi, Wakenya ndio wenye maamuzi, Wakenya ndio wenye kila kitu, lakini leo anafanya Wakenya kama ambaye hawakusoma. Ndugu zanguni, ajabu hii. Wakenya sisi walemazwa na viongozi kama hawa. Leo hatetea hata Mombasa Municipal Stadium. Mshamsikia Sarai akizungumzia masala ya Mombasa Municipal Stadium? Hazungumzii kwa sababu anajua yeye na yeye wataka ugavana huo utapata wapi kama wewe mwenyewe uzungumzii masala yanayoathiri watu wako? Uzungumzii masala ambayo yanahusiana na watu wako. Sasa hii ni shida katika mji huu wa Mombasa. Ndugu zanguni, sisi tunadhalilika kwa viongozi kama kina Sarai ambao hawastahili kuwa viongozi, lakini leo utasikia watu wanashabikia kwambia huyu ndio mkombozi. Mkombozi wa wapi Sarai? Mkombozi wa wapi Sarai? Ndugu zanguni, tuna matatizo wananchi wa Mombasa. Mimi nawaomba wapwani kwa jumla, tuchukueni kura kwa wingi, tuangalieni masala yetu na uongozi wetu, sio kuja kutishiwa ndani ya mji wa Mombasa pasi kujifahamu twaenda wapi. Alafu mimi nawaambia ndugu zangu kwamba watu wanajipanga. Msikizeni huyu ndugu yangu Sarai tena, nawaletea tena, mumsikize huyu Sarai. Mumsikize huyu Sarai kwa sababu mimi nashangaa sana. Nashangaa sana.
Tutachukua deni, watoto wetu na watoto wenu watalipa kwa pamoja hiyo deni.
Msikizeni. Watoto wetu walipe
Tutapata ukarabati, tutapata namna.
namna gani na viwanja pia kimekushinda?
Hiyo ndio inaitwa the politics of the economy ama political economy.
Political nini?
Hii uchumi haiendi tu, inaenda kwa siasa.
Hawa si viongozi bosi. Huyu si kiongozi bosi.
Hatuongozi biashara ya kibinafsi, tunaongoza Wakenya.
Huyu si kiongozi, Sarai si kiongozi.
We will not.
Haya anayozungumza ingia akilini. Yaani nchi ikope ikikopa tuwalipe wajukuu wetu mpaka watoto wetu. Wewe Sarai watoka sehemu gani? Huyu si kiongozi Sarai.
Mimi niliwaambia Sarai hawezi kupata ugavana Mombasa, hawezi. Matamshi ni haya. Hata Mombasa Municipal Stadium hazungumzii shida za mpwani, hazungumzii. Wewe tukupata ugavana ondoka fanya nini wewe Sarai? Kitu chingine mimi nashangazwa ndugu zanguni, kwa muda wa miaka 10 ndani ya Mombasa hatujaona ardhi yoyote alipokuwako Harub Khatri kama speaker wa county government ya Mombasa, wala sera yoyote walioitunga ndani ya bunge la county kwa muda wa miaka 10 iliyoisha kuhusu masala ya ardhi hawajatunga. Sasa leo Harub Khatri wazungumzia nini masala haya? Na sasa hii ingawa tunajikakamua mumeweka ardhi fund miaka 10, leo waja mbele ya kadamnasi mbele ya rais kuzungumzia masala ya hospitali na nini. Harub Khatri ilikuwa kumwapitisha nini katika bunge la county government ya Mombasa miaka 10? Mimi nawaambia ndugu zangu ni ma MCAs, badala ya kumfuata Harub Khatri mungemwimpeach Harub Khatri kama vile ndugu yetu Teddy Mwambire Kilifi. Wale walipoona mambo masala ni kama haya walimuondoa Teddy Mwambire. Kwa hiyo Harub Khatri anastahili kuimpeachiwa ndani ya Mombasa kwa sababu yeye ndo amelemaza Mombasa County kwa muda wa miaka 10. Hajatuambia kwamba Mombasa Municipal Stadium kipi kilichosababisha ikakwama. Sasa Jomvu Sub County miaka 10 iliyoisha ndio iko nyuma kwa miradi ya county, hamna sehemu yote hakuna. Sasa leo Harub Khatri wai kwa nini? Ambapo kwa masala haya ndio ndugu yetu Shebe aliyazungumza ukamtoza hadhi Shebe Harub Khatri. Wacha tukwambie bosi, wacha kujigamba gamba bwana. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ndio umeturegesha nyuma ndani ya Mombasa. Alafu kuna hatari kubwa ndani ya Mombasa ambao wataka kuiweka. Ndugu yetu Harub, wataka kuiweka hatari kubwa, utaweka alama kubwa ambayo wewe huielewi alama hiyo, lakini ni alama kubwa utakayoiacha ndani ya Mombasa ambayo watu hawatakusamehea Harubu. Haya unayoyafanya ni sengeli. Wajua sengeli Harubu wewe? Pili, ndugu zanguni, mimi nashangaa sana kama Harub Khatri ni speaker wa Mombasa County, kwa nini asikae chini na Boy Scout? Leo kuna ndani ya vita kuna nyumba zitabomolewa. Harub Khatri yajua na wayajua. Mbona uwaite wenye nyumba mkakaa nao? Kama wewe ni speaker mtete, wajiita wewe ni mkombozi wa Mombasa, mbona uwaite wenye nyumba za town center? Majengo wapi? Mbona uwaiti ukakaa nao mkajua mtanunua vipi ardhi kwenda kumfuata rais? Lakini kuja kwa rais kujipiga kifua, wewe namba 1. Namba 1 wewe. Kwa hiyo wacha kutucheza akili, sisi tulikuwa na 18 Harubu. Miaka 10 umefelisha county government ya Mombasa. Boy Scout, mimi nakwambia Boy Scout, wewe enda nyumbani boss. Boy Scout unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Leo kama kiongozi kuzungumzia matatizo ya watu wako ndani ya bunge, wewe wajacheza sengeli. Wajacheza sengeli mitaani. Mimi nawaambia ndugu zangu ni wa Mvita, ile biriani ilikuwa kwa mkila, hebu iacheni ndugu zanguni, na muda umekaribia wa kukata kadi za kura. Ndugu zanguni, tuchukueni kadi za kura kwa wingi. Haya mazungumzo kila siku ndugu yetu Murshid katika ma WhatsApp group atuelimisha watu wachukue kura kwa wingi. Ndugu zanguni, tuonyeshe ushujaa wa kubadilisha mujitama na kubadilisha hii taswira ya Mombasa ama pwani kwa jumla, na kuna athari kubwa ndani ya Lamu. Mimi namwambia dada yetu Shakila, lazima muhamasishe ndugu zetu wa Lamu wachukue kadi za kura, alafu sio watu wapende kuramba. Wekeni watu wachukue kadi za kura, wachague viongozi wao, sio kuja alafu mje mlalamike. Ndugu zangu wa Lamu, namshukuru ndugu yangu Mohamed Mbwana, na hili swala namwambia ndugu yangu Sultani wa Lamu, wachana na mambo ya demokrasi, weka wanazi wapiganie viti, usiweke wanne, weka mmoja. Ndugu yangu Shakila, mimi nakupongeza, na ndugu yangu Nana Mote nampongeza, na mimi nawaambia ndugu zangu wa Nyali, Nyali kutakuwa na ngoma maka. Kuna ndugu yangu Sultani naye anakuja. Kuna bwana mmoja ndani ya Nyali anaitwa Sultani wa Nyali. Ndugu zanguni, hebu pimeni viongozi watakaokuja hapo Nyali. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Abdul Samad Ali. Ndugu zanguni, kuna viongozi wengi ndani ya Nyali ambao sijui Alfayo, sijui nani, sijui na, jamani, Hebu angalieni kiongozi ambaye atawafaa nyinyi ndugu zangu wa Nyali, kwa sababu mtakujalia ambapo kwa machozi mpaka miaka 5. Ndugu zangu wa Jomvu, lazima tusimame kidete safari, tulete mageuzi ndani ya Jomvu, tuleteni mageuzi ndani ya Jomvu. Leo vijana hawana kazi, vijana hawana kazi ndani ya Jomvu, wengi wao. Kwa hivyo lazima tulete msukumo ndani ya Jomvu na kuleta picha mpya ndani ya Jomvu. Shukran sana.